Nikiamua kuwa mtu wa mademu sitajificha kwa mtu yoyote.
Eh?
Yaani leo sasa hivi mimi nikiamua kuwa mtu wa mademu na yule sitajificha kwa mtu yoyote, kwa sababu moja, anayehatarisha afya yake ni mimi, na anayekufa kama Mungu yupo huko anachoma moto, atakayechomwa moto ni mimi. Hata nikiamua sasa hivi okay, narudi zangu kwenye ulevi, sina kunywa, nakula bia yangu, unaniona kwa sasa nimeinunua kwa hela yangu, umenisoma? Kwa sababu nikisema nawaogopa watu nifanye kwa chini chini, umeelewa? Mwisho wa siku nitakuwa si enjoy, nitakuwa mtumwa wa watu. Mimi sio mtumwa wa macho ya watu.
Kasema nimeona una mke mzuri.
Yeah, of course mimi lazima uwe na mke ambaye ukimuona mwili unasisimuka.
Ah, Nabii Bashando.
Unakuwa na mke ukimuona unaanza kuogopa kama umekutana na mandonga mbondia.
Una chombo kimetulia bana.
Yeah, lazima uchukue chombo hata wewe unaye mkwe.
Haya.
Nitamuona siku moja.
Ukiona zile comment, ah, we prophet hamna kitu wewe.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Alikuwa anatukanwa TB Joshua, Yesu mwenyewe alikuwa anatukanwa, anaitwa mjanja mjanja. Yaani ukisha kuwa kiongozi wa kijamii, kutukanwa na kukosolewa ni kawaida kabisa.
Maoni ni mengi kwamba Prophet IPM ni prophet wa uongo. Nabii Bashando unagundua nini?
Kuhusiana na ukweli au uongo wa IPM, anayejua ni Mungu.
Ni Mungu ndo anajua.
Ni Mungu ndo anajua, kwa sababu unaweza kukuta
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hatuoni ukaribu wako wewe Nabii Bashando na Prophet IPM. Yaani mnakwepana kwepana hivi, huyu anahubiri kivyake, huyu anahubiri kivyake. Hatuoni hata kwenye vikao vya watumishi wa Mungu, labda mmekutana mkabadilishana mawazo, mkapeana mikono, mkacheka, mkahug. Ikoje hii?
kwanza kabisa Prophet IPM nimemfahamu mwaka 2016 nadhani kama sio 17, na nilikuwa namfollow nafuatilia peji yake kimya kimya. IPM sijawahi kuwa naye karibu hivi, yani kuonana naye ni mara moja tu kwa Chef Kile tu. Kwa Jumapili moja nilikuwa nimeenda kula nyama pale kwa Chef Kile, ndio nikaona amekuja yeye na watumishi wake. Sasa protocol yake jinsi ilivyokuwa nilishindwa kwenda kuongea naye, ningevuruga utaratibu. Lakini IPM mimi nampenda na nimeshafanya juhudi za kumtafuta tuongee, hasa alivyotangaza ibada yake ile ya kuchinja, nilimpigia simu akupokea.
Eh?
Sasa kuonyesha mimi sina shida naye, nikatafuta simu ya mke wake, mke wake alipokea, nikawapongeza, nikawaambia bwana, kama ni ufunuo Mungu amewapa wa kuchinja, msisikilize maneno ya watu. Yule mwanamke alinijibu tu akasema, bwana baba, mimi nashukuru nini. Aliongea na mimi kwa adabu zote. Nampenda IPM kwa sababu ni kijana anayejituma. Ni kijana anayejituma na anayeshikilia misimamo yake. Hicho kinasababisha nimpende sana IPM. Lakini sijajua ni nani tu atakuwa ameingia hapo katikati na kuleta tofauti maybe kati yangu mimi na yeye. Lakini ukweli mimi na IPM hatuna tofauti.
Okay.
Yaani hata kama ikitokea ukaonana naye, mwambie Bashando hana shida naye, mimi nampenda kwa sababu anasimamia anachokiamini. Anaweza akaongea vitu vingine viwili vitatu vikawa na mapungufu. Lakini kama nilivyosema, hakuna mtu anayemjua Mungu, yani kwamba hata hawa maaskofu wetu wakubwa, mitume wakubwa, hakuna mtu anayemjua Mungu katika ukamilifu wake. Wote tunamjua kwa sehemu. Kwa hata kama ana mapungufu yake, lakini bado mimi napenda ile guts yake ya kusimamia kile anachokiamini.
Okay. Uliumia kiasi gani baada ya kuona Prophet IPM hajapokea simu yako, na wakati huo ulikuwa na lengo zuri tu la kumpongeza mambo ya ibada ya kuchinja?
Sikuumia kabisa. Sikuumia kwa sababu nilitafuta namba ya mke wake na mke wake aliniambia yuko kwenye maombi. Alafu sorry, kwa kiwango ambacho nimefikia kihuduma na kiumri, mimi sio wa kuumizwa tena na mtu kutokupokea simu yangu, kwa sababu kama ni connection mimi ninazo kubwa. Nafahamiana na mababa karibia wote wa imani hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Nina watu wengi marafiki zangu naofahamiana nao.
Kwa kusema niumie kwa IPM kutokupokea simu yangu, huo ni uongo kabisa. Sikuumia, niliamini kwamba yupo kwenye maombi na ipo siku tutapata wakati wa kuongea, ila nimekuwa na maswali tu, nasema huyu kijana inawezekana kuna watu wamemlisha sumu kwa sababu mimi naye na maadui kuna watu wanaweza kaniongelea mimi kama vile ananijua wakati anijui. Nimewahi kwenda kwenye mkutano wa mitume na manabii Mwanza, akanifata mama mmoja akaanza kuniambia, tunaambiwa unavuta bangi, tunaambiwa sijui wewe mwanamke yote apiti mbele yako. Sasa kunakutana na stori nyingi mpya mpya ambazo wewe mwenyewe hata hauzijui. Sasa unaweza kuta labda hao ndio wamekutana na IPM, wanasema Bashando akionana na wewe tu nyota inaondoka.
Okay. Kwa hiyo uliambiwa
You never know, au sio? Kaambia bwana Bashando yule, uoni macho yake amekaa kama mnajimu, hata kuibia nyota. So vingine unaangalia unakaa kimya. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu atatukutanisha. Mimi nampenda IPM, nawapenda wote kina Masanja, vijana ambao wanapambana kusimamia wito, kutimiza majukumu yao, kutimiza ndoto. Mimi nawapenda.
Okay. Okay. Kwa hiyo taarifa za kwamba Nabii sawa. Okay. Kwa hiyo taarifa za kwamba Nabii Bashando mwanamke mzuri yoyote akipita mbele yako hachomoki, taarifa hizi zilisambaa, ilikuwaje mpaka zikasambaa?
Mzee bwana, unajua mimi waga nakutana na vitu hivi, kwani leo nikikutana na mtu aseme Bashando ni mchawi, mimi nitajuaje zimesambaa? Si chuki tu, ni chuki.
Kwa hiyo ulizushiwa.
Mimi sijui kama ni yani hazina ukweli ndani yake. Mwanamke mzuri, mimi mwanamke mzuri ambaye anyway, inawezekana walifuatilia watu ambao nimewahi kuwa nao hata kabla ya kuoa. Umeelewa? Mimi sichukuagi mwanamke mbaya mbaya, sichukuagi kabisa. Hata mke wangu niliyemuoa, si unaona jinsi alivyo mzuri mweupe, labda wanamwangalia wanasema mwanamke mzuri apiti mbele yake.
Huenda watu, kwa hiyo huenda watu wana data zako,
Data zangu hazitoe wapi? Data zangu hazitoe wapi?
watu na mafaili.
Nyewe waandishi mnakuaga mna uchochezi sana nyinyi.
Unasikia bwana, mimi na faili la Nabii Bashando, faili zima kabisa liko hapa kiganjani,
Kitu ambacho Mungu alininyima mimi ni unafiki na uoga. Kwa hata nikiamua kuitumikia dhambi huwa naitumikia kwa moyo wangu wote.
unaingia mzima mzima.
Yaani leo nikiamua kuwa mtu wa mademu sitajificha kwa mtu yoyote.
Eh?
Yaani leo sasa hivi mimi nikiamua kuwa mtu wa mademu na yule sitajificha kwa mtu yoyote, kwa sababu moja: anayehatarisha afya yake ni mimi, na anayekufa kama Mungu yupo huko anachoma moto, atakayechomwa moto ni mimi. Hata nikiamua sasa hivi okay, narudi zangu kwenye ulevi, sina kunywa, nakula bia yangu, unaniona kwa sasa nimeinunua kwa hela yangu, umenisoma? Kwa sababu nikisema nawaogopa watu nifanye kwa chini chini, umeelewa? Mwisho wa siku nitakuwa si enjoy, nitakuwa mtumwa wa watu. Mimi sio mtumwa wa macho ya watu.
Kasema nimeona una mke mzuri.
Yeah, of course mimi lazima uwe na mke ambaye ukimuona mwili unasisimuka.
Ah, Nabii Bashando.
Unakuwa na mke ukimuona unaanza kuogopa kama umekutana na mandonga mbondia.
Una chombo kimetulia bana.
Yeah, lazima uchukue chombo hata wewe unaye mkwe. Nitamuona siku moja. Yaani lazima uchukue chombo. Yaani mke sio tu kwa ajili ya kukuombea na kukuzalia watoto na kukupikia. Yaani kuna wakati natakiwa mke ukimuona aamshe hisia zako, feeling zako.
Yeah.
Umeelewa?
Labda mtumishi wa Mungu, ilikuchukua muda gani sasa kuachana kabisa mambo ya dhambi?
Dhambi bwana, dhambi kwanza niseme ukweli tu, dhambi huwa hatuachani nayo kwa nguvu zetu, ila ni Mungu anatusaidia.
Mungu anaingilia kati.
Mungu anaingilia kati. Maandiko yanasema hakuna anayefanya vita hadi amwage damu yake ili aishinde dhambi. Dhambi tunaishinda baada ya Mungu kutupa neema yake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema ilichukua muda gani. Mpaka sasa hivi bado namuomba Mungu anipe neema, neema yake inisaidie niendelee kuishi maisha ya kumpendeza.
Sawa sawa.
Yeah.
Maoni ni mengi kwamba Prophet IPM ni prophet wa uongo. Nabii Bashando unagundua nini?
Kuhusiana na ukweli au uongo wa IPM, anayejua ni Mungu.
Ni Mungu ndo anajua.
Ni Mungu ndo anajua.
Kwa sababu unaweza kukuta kupitia huyu nani huyu IPM, sio unaweza kukuta kupitia IPM watu wengi wanasaidika. Kupitia IPM watu wengi labda ndoa zao zinaimarika. Sasa kusimama ukasema moja kwa moja ni nabii wa uongo, amekudanganya nini wewe? Yaani tuanze kwako wewe, amekudanganya nini?
Ukiona zile comment, ah, we prophet hamna kitu wewe.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Alikuwa anatukanwa TB Joshua, Yesu mwenyewe alikuwa anatukanwa, anaitwa mjanja mjanja. Yaani ukisha kuwa kiongozi wa kijamii, kutukanwa na kukosolewa ni kawaida kabisa. Kwa hiyo yeye ajitie moyo tu, aendelee kupiga kazi, kazi yake inaenda vizuri, misimamo yake mizuri. Kama Mungu amemtuma kuchinja, yeye achinje tu. Umeelewa? Inawezekana ni ufunuo amepewa na Mungu, asitokee mtu asema oh, hii sijui hivi kibiblia sijui kinini. Kuna wakati mwingine Mungu anataka tufunge Biblia twende kwa mafunuo. Sasa kama amepewa ufunuo na unawasaidia watu, yeye afanyeje?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.